Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na shabiki mmoja hapa amejitokeza kwenye hii interview ambayo kaifanya WHOZU na kueleza kwamba kwenye ile video ambayo ilionekana ya WHOZU akiwa anawashoot Ndaro na Tunda, ameweza kuelezea kwamba process nzima ilianzia kwamba yeye alipata wazo hilo kwa sababu anaipenda hiyo couple ya Tunda na Ndaro, ndo favorite couple yake. So akapata hilo wazo ili aweze kupromote ngoma yake mpya. Kwa hivyo akamwambia Chimama Wema Sepetu, Chimama akapitisha akasema hakuna shida. So WHOZU akaamua kumfuata Ndaro kwa sababu anasema angemfuata Tunda moja kwa moja Ndaro angejisikia vibaya na asinge support. Kwa hivyo akamfuata Ndaro akamwambia, akampa wazo na akamuomba Ndaro amconvince mwanamke wake ili hilo wazo liweze kupita. So Ndaro baada ya kukubali akaenda kumconvince Tunda. Tunda pia akaleta ugumu kidogo, lakini mwisho wa siku akakubali na ndio hiyo video ikawa imeshutiwa. Kwa hivyo process nzima ndio ilikuwa hivyo. Wema Sepetu alipitisha, Tunda Ndaro akapitisha, Ndaro akamshawishi Tunda, Tunda akapitisha. Sasa kuna shabiki hapa akaja akasemaje? Zari ajifunze kwa WHOZU, aombe ruhusa kwa mwanaume sio mwanamke. Zari ajifunze kwa WHOZU, uombe ruhusa kwa mwanaume na sio mwanamke. Zari kamdharau sana Shakib kumpeleka Diamond Platnumz bila taarifa. Msinitukane jamani, mimi na yatima. Sasa huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba Zari ajifunze kwa WHOZU, uombe ruhusa kwa mwanaume na sio mwanamke. Manake Zari anatakiwa ajifunze kwa WHOZU kwamba Diamond Platnumz anapotaka kwenda nyumbani kwa Zari Boss Lady, basi Diamond anatakiwa amuombe ruhusa Shakib na sio kumuomba ruhusa Zari Boss Lady. Manake kitendo cha huyu hapa anasema kwamba kitendo cha Diamond Platnumz kuwa anaenda pale pasipo ruhusa ya Shakib, manake ni dharau, ni dharau kwa Shakib. Ndio maana WHOZU anasema yeye asingeweza kumuomba ruhusa mama mtoto wake Tunda, japo yeye ana uwezo wa kuomba na ana uwezo wa kumconvince na ana mawasiliano naye na kila kitu anaongea kwa sababu ana mtoto kwa pamoja, lakini akaona atamdharau, itakuwa ni dharau kwa Ndaro. Ndio maana sasa WHOZU akaamua kumfuata Ndaro ili Ndaro akishapitisha basi yeye anapokuwa anafanya vitu na Tunda mambo yawe safi kabisa. Kwa hivyo huyu hapa anasema Zari pia anatakiwa Diamond Platnumz akiwa anaenda pale kwa Zari Boss Lady au akiwa anataka kwenda pale kwa Zari Boss Lady, basi awe ameshaongea tayari na Shakib na sio Diamond Platnumz anaenda pale yeye ameongea tu na Zari Boss Lady peke yake, manake Shakib anamuacha. Hiyo inakuwa ni dharau kwa Shakib, na ndio maana hata wenda Shakib anakuwa anahisi kwamba wenda hawa watu bado wana mahusiano, kwa sababu wenda anakuwa anaona vitu tu vinafanyika pasipo yeye kupata taarifa yoyote. Vitu vinafanyika tu anakuja kuona pia kwenye mitandao kama shabiki, wakati yeye ni mume wa ndoa Zari Boss Lady. Kwa hivyo inawezekana sometime kwamba watu wakawa wanamuona Shakib kama ni nini na nini, lakini huenda akawa na haki kwamba bwana ana haki ya kuchukia kwa sababu vitu ambavyo Zari Boss Lady anavifanya havijakaa. Unaona bwana, kwa sababu haiwezekani Diamond Platnumz hao anaenda kwa Zari Boss Lady bila ruhusa ya Shakib, wakati Shakib asivyo ndo mtu ambaye yuko pale anashikilia kambi. Yakaja akasema na kuunga mkono dada, nasema wanaume tutafuteni hela. Zari kamzarisha sana mume wake, kisa yeye ana pesa, heshima hakuna, sababu yote pesa. Jamani wanaume jitafuteni sana. So huyu hapa anasema Zari anamzalilisha sana mume wake kwa sababu yeye ana pesa. Heshima hakuna, sababu yote ni pesa. Naona bwana kwamba Shakib light kama angelikuwa na mawe, Shakib angelikuwa na pesa, Shakib angelikuwa na hela, basi Zari Boss Lady angekuwa na mheshimu. Lakini sasa hivi hana hela, ndio maana Zari anasema kwamba unaleta nini mezani? Yaani ni kipi ambacho unakileta mezani ambacho mimi kitanifanya ni kuheshimu wewe? Unaona bwana, kwani kama vile Zari Boss Lady anampa tu msaada Shakib. Da, tutafuteni hela wazee. Ukisikia bwana hela bwana ndo nguvu za kiume. Usizanie nguvu za kiume ni kitandani tu. Nguvu za kiume pia hata katika kauli. Toa kauli moja mwanamke anafuata. Hizo ndo nguvu za kiume pia sometime. Unaona bwana kwamba ukiongea kauli moja mwanamke anafuata ni kwa sababu una hela, una mawe. Unaona bwana. Kwa hiyo yakaja akasema kwamba usikii alikuwa anamuuliza unaleta nini mezani zaidi ya kuflex na magari yangu ambayo hata hujui bei yake, na mbaya zaidi anamchamba kwenye social media. Da, ukichokwa. Kwamba bwana Zari Boss Lady anamuuliza Shakib kwamba unaleta nini mezani wewe zaidi ya kuflex na magari yangu ambayo hata hujui bei yake. Da, hiyo ni mbaya sana hiyo. Alafu kwenye social media mbaya sana hiyo. Haijakaa kabisa hiyo. Yaani hiyo haijakaa kabisa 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 kabisa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba tutafuteni pesa, kwa sababu kwamba kabisa ni pesa tu hakuna kingine. Kwa sababu kwamba hapo mwishoni nimecheka mimi. So ndio hivyo. Ni baadhi ya comment za watu, sijui maoni gani, weka comment yako hapo chini, usitupita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.